Ile mmekuja hapa Nakuru, tuliamua na tukasema tunataka amani. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi, lakini nitasema mimi nimesikia mchungaji Mbugua akisema uoga ndio inaharibu inchi na boma na kila mahali. Ona Mũgĩkũyũ augire guoya guoya ũtũragio kĩa mũciĩ, tiguo? Ithuĩ tũtikũgĩa guoya. We are not going to be cowards because what we are saying is the truth. Mimi nilizunguka Kenya hii Subukia, nilikuja mambo mara mingi sana nikiongea mambo ya UDA, nikisema bottom up, nikisema kazi ni kazi. Najisikia sasa I lied. And I lied and I feel like I was misused because what I expected sio ile tulipata. Na mchungaji, you have challenged us. Ni twainaga karwimbo atĩ kaĩ twendana na Ruto tworaga mũndũ mũkũigua ũguo na tũtingĩmũtiga, tiguo twaigaga. Rĩu nĩ tũmũtigĩte na tũmũtigĩte tondũ nĩ atũhenirie. Ndige kwaria ndeto nyingĩ tondũ niĩ ndĩraria ngarara cero. Nikiongea kidogo hivi napelekwa cell. Kwa hivyo mimi sitaongea mengi. Mimi nilizunguka hapa hata 2013. 13 nilikuwa natafuta kiti ya senator ya Nakuru, lakini kaambiwa niko chama ingine. Sasa wakati ile nilikuwa chama ati mzuri, mimi ndio hii sasa nasema mimi siko huko. Leaders must know that what you commit. Our president has told us many times, Kenya iko na upungufu wa wajinga. Sijui kwa nini sasa tunaonekana kama ni wajinga, tudanganywe. Wacha nifikishe hapo. Our host or the team leader ni Senator Methu. Tumkaribishe na makofi mazuri.
Harambee! Harambee! DCP! Sikiza ground, DCP! Majina niĩ njĩtagwo Assumpta Wangui wa Muiruri, na mimi ndiye women representative katika Nakuru County 2027, na mimi ndio mama Gen Z. Gen Z hai! Ma Gen Z hai! Wamama hai! Wamama hai!
Asante.
Mimi na jambo moja tu, mimi na jambo moja tu. Mimi ndio huwa hata nilikuwa nimepelekwa DCI ati kwa sababu nimesema stop killing our children. Ama mnasema namna gani Subukia? Siwaache kuua watoto wetu, siwaache kuua watoto wetu, siwaache kuua watoto wetu.
Asante. Asante. Asante.
Hapo ndio tuko.
Niko hapa na
Subukia hoye! Subukia hoye! Harambee! Asanteni sana, tunashukuru sana watu wa hapa Subukia sababu ya kutupatia kanisa mahali ambayo tumesomea leo. Nataka kusema hivi, asanti. Sisi hapa tunajenganga kanisa, moja akileta kuku shilingi 1, shilingi 5, mpaka kanisa inakuwa. Sisi hatujui mambo hiyo kanisa ambayo inaenda kutengenezwa huko State House. Na acha niwaambie, kama hapo wanakataa tuingie kwa kanisa, ni wapi tunaweza ingia?
haya. Asante.
Mimi naitwa Mama Soko kutoka kule maeneo ya Naivasha, nasimama kiti ya Woman Rep. Tulikuwa na nyinyi wakati huo mwingine, na niko na DCP.
Asante. Asante.
Harambee!
Haya, tuko na.
God is good and all the time, and that is his nature. Mimi ndio ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, Women Representative, Nakuru County 2027. Wamama tujifunge mshipi kiunoni, tulilie watoto wetu, kwa sababu ni katika kitabu cha Biblia katika Jeremiah 31.
Chapter number 15, Rachel akalia na akakataa kupembelezwa kwa ajili ya watoto. Hapo si ni ukweli?
Asante sana, tunaendelea vizuri.
Haya, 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 haya. Jeshi ya sita vipi? Hapo ndio msipashua hapo. Tunasema ni one term. Jeshi ya sita ni one term. Lazima tubadilishe Kenya. Mimi ni mtoto wenu hapa. Mnakubali nibadilishe? Tusemeni one term. Watu wa sita, sisi wote tuko DCP. Tusemeni one term.
Asante sana.
Jambo! Harambee! Harambee! Ni sisi tuliweka Ruto pale. Si nyinyi mlimpigia kura, akaahidi nyinyi kazi, alafu badala ya hiyo ni kupiga nyinyi risasi. Nyinyi jeshi ndio mtatusaidia kuondoa hii mtu, si ndio? Na nikisema anapiga watu risasi, akaniweka korokoro. Ati anashindwa na kushika wanaume, anashika mimi, ananipeka kwa korokoro, ati kwa sababu nimesema msipigwe risasi. Tunasema yeye vile amekuwa first of many things. Alichaguliwa in his first attempt, alikuwa wa kwanza YK92, akawa wa kwanza deputy president, sasa atakuwa wa kwanza na kutoka na term moja. Si ndio? Harambee! Harambee!
Asante sana Mheshimiwa Mchungaji David Mbugua, the chairman and all the church leadership, viongozi wale wako hapa wote, na sisi ambaye tulitembea kanisa hii. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Hata sasa Mungu ni mwema. Hata hiyo sermon tumesomewa na tumekusikia. Hata tusipopiga siasa hapa, nasikia hawa watu chairman amesema wanatujua ni kina nani. Kwa hivyo nimepewa kazi ya kuwajulisha wabunge wenzangu, na juu tutatoka hapa na mmesikia kanisa wamepigiwa simu wakaambiwa wafunge ndio tusiongee hapa. Na najua mimi sitaki kuongea sana kwa sababu sitaki kulala cell tena. Nilipelekwa jela nikalala. Kwa hivyo mimi sitaongea sana. Ningeuliza tu wabunge, tafadhali mkuje hapa hata kama ni 2 minutes, 2 minutes. Hiyo ndio heshima chairman ametuambia. Hiyo ndio heshima kanisa ingetaka. Na pia kuna watu wengine wanatugoja huko kwa barabara. Kwa hivyo ni vizuri tufupishe